To my channel. And also press this bell icon.
Muhitaji huyu mchumba mzee, mimi ndo nilikuwa namtaka. Mimi sitaki wanawake vigoli, wanawake vigoli wanasumbua. Mimi nilikuwa namtaka mwanamke ambaye tayari kashapevuka, ameshakuwa matured. Najua watu wanisumbua, tutalea watoto, mimi na watoto na yeye ana watoto, tutalea familia. Sasa leo unaniletea kigoli wa 2008. Sasa wapi na wapi? Lakini kiuhalisia huyu mwali amenikimbia, barua nishapeleka, mali nishapeleka, siku ya kwenda kufunga ndoa mwali ananikimbia. Nyumba nishapanga, ubavu mzima nishampangia, nataka nimweke mke wa pili. Unajua ukipata mke wa pili ambaye mtu mzima anakulelea watoto wako, lakini amenikimbia. Amenikimbia bwana. Yaani leo amekimbia, yani zaidi shairi kabisa amekimbia. Haiwezekani Azam wako 9 wanakufunga. Wanakufungaje sasa? Umeelewa? Na mimi nilikwambia kwa mara ya kwanza leo nashangilia Yanga. Nilikuwa nashangilia Yanga.
Ulisema kabisa mapema kabisa.
Na cha ajabu sasa Yanga anasawazisha goli, watu wa Yanga washangilia, tuwashangilia watu wa Simba. Ndio kilichowatia waoga. Na mimi namlaumu sana Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo alosababisha leo Yanga akimbie.
Kwa nini?
Kaatisha baada ya kuambia kwamba ukitaka umalize msimu vibaya kutana na Simba.
Amewatisha? Aha.
Ndio kilichosababisha Yanga leo akimbie.
Yeah?
Umeelewa?
Hofu hizo JB 64.
Yaani hofu, na rais wao kajua kabisa leo akishinda leo akikutana na Simba inawezekana hata urais asiupate.
Ah, akifungwa na Simba.
Si wanaenda kwenye uchaguzi? Sasa wewe dabi constructive ina destructive margin na constructive margin. Lazima kwa ubora wa Simba Yanga angekuwa katika destructive margin. Kwa hiyo engineer angewekwa katika destructive margin. Ndio maana akaamua bora afadhali tufanye nini? Tufungwe na Azam. Effect yake itakuwa ndogo kuliko tukija kufungwa finali na nani? Na Simba. Kwa sababu lengo la Simba ni kumnyang'anya Yanga vikombe mkononi.
Hilo ndo lengo la mnyama.
Yaani lengo la mnyama. Na ndio maana yani imeniuma sana. Yani kanyang'anywa kikombe na Azam. Sisi tunaenda kukichukua hichi kikombe kwa Azam. Lakini lengo langu mimi kama tulivyomnyang'anya kombe la Muungano, si alikuwa nalo yeye, tukamnyang'anya. Na ili tulikuwa tunataka tumnyang'anye yeye. Yaani atuletee yeye mwenyewe. Sasa amekimbia amemkabidhi Azam, Azam ndo atuletea sisi.
Azam ameshindwa kumfunga, I mean Young Africans ameshindwa kumfunga Azam ambaye yuko pungufu. Anakuja kwako sasa. Huna hofu na yeye GB 64?
Yaani manta hofu shadida, sina hofu kabisa. Yaani kabisa.
Kwa mziki ambao ameonyesha dhidi ya Young Africans.
Yaani nakwambiaje, hakuna kitu chochote. Simba ni timu nyingine. Yaani mimi nina Ribese Gwe, na Haura, na Chama wa moto, Kibabage wa moto. Wewe bwana acha masa, Mpanzu ndo yule. Azam watufunge. Ile mechi ya ligi umeona wamefanya vituko kibao, mara wamepitia milango ya chooni, mara uwanja wao, lakini wamepitia milango ya nyuma. Wameshindwa kupita gate kuu.
Ya Isamuyo
Hapa kwao.
ya Zanzibar.
Hii hapa hii Azam tumecheza nao hapa. So walipita milango isiyokuwa rasmi, wakatozwa faini ya milioni 20.
Aha. Huko Azam.
Umeelewa? Na refari akakataa mapenati, upendeleo wa ajabu ajabu. Hawaiwezi Simba. Simba ni timu nyingine. Simba iko moto. Simba iko moto chini ya Steve Barker.
Ila unakubaliana na mimi kwamba Azam Football Club wako bora sana GB 64?
Azam wako bora, Azam wako bora, Simba wako bora zaidi. Si umeelewa? Unajua kuna good, kuna very good, alafu kuna excellent. Sasa Simba ni excellent.
Simba excellent.
Azam very good, Yanga good.
Unawashusha GB 64.
Umeelewa?
JB unawashusha sana GB 64.
Sio nawashusha, huo ndo uhalisia. Simba ni ya moto. Ansi Rafaeli hakukosea.
Alisema ana enjoy kuitazama Simba.
Umeelewa? Ana enjoy kuitazama Simba. Na yule ni mchambuzi ambaye alikuwa anaibeza sana Simba. Umeelewa? Leo kuna wachambuzi wamepata mpaka aibu, mfano kama Heavyweight Dula, mchambuzi wa Wasafi. Umeelewa? Alikuwa anambeza Aura, alikuwa anambeza Ribesegwe. Juzi jana amebadilika.
Akasema
Anakwambia Ribesegwe avue kile kinyago, amevaa kinyago cha nani? Cha Ribesegwe, lakini yule ndani ni Messi. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa Simba ni materialist. Wao ukiongea vibaya, wao wanakuja wanakuprove kwa vitendo. Na wamewaprove wrong wachambuzi wote wa mchongo. Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi wachambuzi wote wamekuja wanaongea uhalisia sasa wa nini wa mpira. Simba iko bora.
Hivi Young Africans amekimbia nini pale unadhani kwa mnyama Simba?
Nakwambiaje, uchaguzi mwezi wa 7 na dabi ina constructive na destructive margin. Si umeelewa?
Pigo dabi inaharibu kila kitu.
Inaharibu kila kitu hapa, mtu asingepata urais. Si umeelewa? Mtu hapa asingepata urais, angenyang'anywa vikombe vyote na Simba. Ndicho alichokimbia Yanga. Yanga akakimbia kunyang'anywa vikombe.
Steve Barker hana masiala kwenye mechi za mtoano. Tushamnyang'anya kombe la Muungano. Kwenye ligi yenyewe Zanzibar mpaka sasa hivi wewe unavyofikiria alitakiwa aongoze ligi nani? Hivi kama referee lazima Leisman yule. Sawa. Angeruhusu lile goli, Yanga angekuwa anaongoza ligi sasa hivi. Ina maana kisheria alitakiwa aongoze ligi sasa hivi ni Simba, sio Yanga. Kwa hiyo tumecheza dabi tatu mfululizo. Sawa. Zanzibar mechi zote mbili Yanga amefungwa 1-0 1-0. Hii hapa ndo kachomoa, hatujui kachomoa vipi. Watu walikuwa wanataka waanzie pale tulipoishia mechi ya Samuyo. Amechomoaje? Ndicho kilichomshtusha Yanga. Kwa hiyo Yanga amekimbia kumkabidhi Simba ubingwa.
Unaweza kusema Young Africans imedrop kwa bora GB 64.
Yanga ubora ushashuka.
Sio ile ambayo tumeizoea.
Nakwambiaje, Yanga ni kidevere kiduka King Kimaraga.
Dembele kiduka.
King Kimaraga. Si umeelewa?
Ngoma ukipiga sana unasema ah?
Yaani siku zote kitu kikisifiwa sana huwa kinapotea. Hapo usione una kitu kingi kitakuja kitaisha. Wazalamu wanakuambia kidevere kiduka King Kimaraga. Umeelewa? Sasa Yanga ilikuwa kipindi hicho, sasa hivi Yanga imeshafanya nini? Ishapotea. Na Yanga wameangushwa na dirisha kubwa la usajili. Na hata dirisha dogo, huyu Okelo niliwaambia ni mchezaji wa mechi ndogo. Yuko wapi Okelo sasa hivi?
Leo hajaonekana leo.
Mechi zote kubwa hawezi. Sio umeelewa? Mechi zote kubwa, yani mechi ikishakuwa na intensity tu, Okelo hawezi. Si umeelewa? Na wewe mwenyewe umeshuhudia mechi na Azam, anacheza mechi ya tatu na Azam, anashindwa kuperform, anashindwa kutoa assist wala kufanya kitu chochote. Si umeelewa? Mechi za dabi tatu zimemshinda. Kwa hiyo yule ni mchezaji wa mechi ndogo na Mbeya City na nani Prison, ndio mechi atakazoonekana Okelo, na Singida mechi za kupretend, lakini mechi halisi inayochezwa mpira, watu wanapambana, wanahitaji kitu, Okelo huwezi ukamuona, wanaonekana wakubwa tu.
Tukitaka kusema huyu ni mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi gani sasa GB 64?
Mechi kama hii ya leo, leo ndio itakiwa Okelo aonyeshe ukubwa wake. Chama sikaonyesha ukubwa jana, kaasist afu kafunga na Costa. Chama ameonyesha ukubwa mechi ya dabi zote mbili. Kwa hiyo anatakiwa approve, aonyeshe ukubwa. Chama ameonyesha ukubwa kwenye mechi za klabu bingwa. Okelo klabu bingwa hana assist, hana goli. Mechi zote za dabi za Azam tatu, za Simba tatu, zote hana assist, hana goli.
Bwana Bakari Nondo Mwamnyeto aliwasawazishia Young Africans kwenye mechi ya dabi, leo pia anasawazisha.
Unajua mipango ya Yanga ni kukimbia. Umeelewa? Mipango ya Yanga ni kukimbia. Sasa Mwamnyeto anaonekana haipendi Yanga. Kataka airudishe mchezoni. Ndio maana akasawazisha, lakini mipango yao ilikuwa mechi ile ishie 2-1. Kitendo cha kusawazisha sasa ndio watu wakaenda kwenye extra time. Si umeelewa? Lakini muangalie Baka. Baka leo amechoma mara hizi. Washapanga kabisa kwamba bwana hatutaki kukutana na Simba. Lakini Mwamnyeto kwa sababu ni jeuri ametaka kuwarudisha Yanga wakutane tena na Simba. Si umeelewa?
Mwamnyeto alitaka
Alitaka mechi ya dabi ichezwe tena.
bwana, mechi ya leo magoli yote ni ya vichwa bwana.
Hey, magoli yote ya vichwa inaonekana kabisa timu zote mbili zina matatizo kwenye aerial ball. Yanga ndo magoli mengi yanayofungwa na Diarra ndo magoli mengi yanayofungwa. Aerial ball Diarra ni mbovu. Tayari Diarra ameshafania, ameshachoka. Ndio maana nikakwambia kidevere kiduka King Kimaraga. Pacome leo umemwona kachoka. Max amechoka, wachezaji wa Yanga wameshachoka. Kwa hiyo mwakani wanatakiwa wafanye usajili mkubwa. Otherwise hata nafasi ya tatu mwakani anaweza asishike.
Bwana Ibenge vipi Ibenge?
Ibenge ni mwalimu, nilikwambia kabisa kwamba hii mechi inaenda kuchezwa na mabenchi ya ufundi. Sawa? Ibenge ni mwalimu mkubwa. Yule kocha ambaye alipita Azam, Mourinho hawezi kushindana na Ibenge. Ibenge ni mwalimu ambaye kwanza ana kombe la shirikisho, ana fainali mbili za shirikisho. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na mwalimu mdogo ambaye hata kombe la ligi hana. Kwa hiyo Ibenge ni mwalimu mkubwa sana.
Moli ni habari pale.
Mourinho bado yule kale ni kama mwalimu msaidizi kakupanga panga koni. Yeah, ni mwalimu wa kupanga panga koni kusaidia tu. Apewe maelekezo na walimu wakubwa ili aweze kufanya kazi. Lakini sio kufundisha timu kubwa kama ya Yanga au Simba, bado sana.
Bwana walisema ya kwamba wanamtaka Mai wao. Wewe ulisema wanawataka na wao wakasema wanakutaka. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans?
Ngwale, hebu nielewe, nimekaa mimi nimeangalia mpira na watu wa Yanga hapo taweni kwao.
Watu walikuwa habari.
Wamefungwa wao wenyewe wanashangilia, wamesawazisha goli wamekaa kimya.
Ajibi bwana wewe. Yaani mashabiki wamefungwa.
Si wamefungwa wanashangilia. Wamesawazisha goli wamekaa kimya. Sisi watu wa Simba ndo tunashangilia. Azam kapata goli watu wa Simba ndo tumechukia. Sasa wewe anamtaka Mai huyo. Alafu hivi kati ya mwanamke na mwanaume nani anayetangulia guest? Anayelipa bili nani? Wote tangulia guest hela una.
Anayekwenda mwanaume ndo anaenda kulipa. Sisi tushatangulia gesti, tumeshalipa. Tunamsubiri demu wetu aje. Demu amekimbia, afu demu lenyewe mshangazi. Mambo hayo nyuma. Katukimbia bwana. Tumeletewa kimodo.
Unawaambia nini sasa Azam Football Club?
Azam wajipange. Wajipange, ila tunaomba shughuli yetu watumalizie Zanzibar. Kesho kutwa tarehe 24 kuna zawadi nono tutawapa. Kuna zawadi nono tutawapa.
Mechi inapinduka bwana, nakwenda Zanzibar hii.
Mechi inapinduka inaenda Zanzibar. Yanga kule anaenda kufungwa kabisa kwa sababu leo wametumia nguvu kubwa, wamechoka. Na ndio maana umeona Azam wako 9 lakini bado mechi ilikuwa ngumu kwa Yanga. Kwa hiyo mechi ya Zanzibar Azam wanaenda kupata ushindi. Na ndio Simba Yanga anaenda kuvuliwa tena ubingwa.
Young Africans ana hasira.
Azam anawavua ubingwa, kashavua ubingwa wa FA na anaenda kuwavua ubingwa wa ligi, anamkabidhi Simba bingwa zote mbili.
Una imani na Azam?
Na imani na Azam.
Young Africans anakwenda kupoteza.
Kama akikaa kwenye uhalisia mpira, mimi Azam nina imani nao. Yanga ana uwezo wa kumfunga Azam kwa timu waliokuwa nayo.
Bana, sasa ni vita ya Ibenge, vita ya Steve Barker. Itakuwa ni vita ya namna gani?
Ya vita itakuwa kubwa. Walimu wote ni wakubwa. Umeelewa? Steve Barker ametoka kufundisha ligi ya South Africa. Na ashawahi kushika mpaka nafasi ya 3. Kashacheza nusu finali ya kombe la shirikisho, kashaingiza timu makundi kwenye kombe la shirikisho mpaka robo finali, ndo anakuja Simba. Si umeelewa? Na sasa hivi ameshapata experience kubwa na mpira wa nini wa Tanzania. Azam mara kwanza alikuwa hajawasoma, lakini mechi ya pili Steve Barker na yule msaidizi wake wakikusoma huwa uchomoki. Kwa hiyo vita ni kali.
Vita ni kali.
Walimu wote wana mbinu kubwa, kwa hiyo mabenchi ya ufundi ataenda kufanya kazi.
Nani ana CV kubwa?
CV kubwa, Ibenge ana CV kubwa.
Ibenge ana CV kubwa.
Kwa sababu tayari ana kombe la Afrika. Analo na ana finali moja. Huwezi ukamfananisha na Steve Barker.
Umeshindwa kumfunga lakini safari hii.
Tumetoa naye sare.
Umetoa sare.
Sare ya kila sare ya refa. Penalti 2, sare ya refa. Lakini tutaenda kuprove. Si kama kwa Yanga, sikapoa sare alafu mwisho mechi ya mwisho alipokutana na Ibn Nani na Steve Barker tukamtandika kule Zanzibar na tukamnyang'anya taji. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na benchi langu la ufundi.
Shukrani sana
Asante sana.